Tutazame mahojiano mafupi na beki wa Yanga Lamine Moro Jeba. Huyu amekuwa akionekana katika kikosi cha kwanza mara kwa mara akitengeneza pacha nzuri na Kelvin Yondani. Sio Yondani pekee, Moro raia wa Ghana mwenye umri wa miaka 25 anaweza pia kucheza na Endoro Vincent Chikupe, hali kadhalika pia na Ali Mtoni Sonso, bila kumsahau Saidi Juma Ali Makapu.
Yanga is a big team. When it comes to Africa, Yanga is a big team.
Yanga ni timu kubwa barani Afrika na hili kila mmoja analijua. Kuja kwangu katika timu hii, kocha Mwinyi Zahera anahusika sana. Yeye ndiye alinishawishi kujiunga na Yanga. Zahera aliniambia mambo mengi kuhusu Yanga. Huyu niliwahi kufanya naye kazi Zambia. Alinipigia simu baada ya mkataba wangu kuisha, akaniambia anataka tufanye naye kazi. Akasema anataka nije Yanga, kwani ni nafasi yangu ya kuonyesha kipaji changu katika nchi nyingine ya Afrika. Na akaniambia nitafaidi kwa kiwango changu nitakachokionyesha. Binafsi nikaona ni ofa nzuri kwangu na nikamwambia aniambie kitu kuhusu Yanga, maana sikuwa naifahamu kabisa. Akanieleza mambo mengi nami nikachukua uamuzi wa kukubali kujiunga na Yanga. Niligundua Yanga ni timu kubwa, hivyo naenda kujiunga na timu ya hali ya juu, timu nzuri na timu kubwa Afrika, sio tu Tanzania. Hivyo ndivyo vitu vilivyonishawishi kuja Yanga. Kuhusu Sadney, yeye tulicheza wote huko nyuma, pia tulikuja wote katika majaribio Simba, na tangu hapo tukawa kama mtu na kaka yake. Baada ya hapo Zahera akamuona na akanipigia simu akimuulizia. Zahera aliniuliza kama namjua Sadney, nikamjibu ndio, namfahamu, ni mchezaji mzuri. Akanambia anataka kuzungumza naye maana wanamhitaji ajiunge na Yanga. Alisema Sadney ni mpambanaji, hivyo angeweza kuisaidia Yanga. Nikazungumza na Sadney na yeye akanambia sawa, hakuna tatizo la kujiunga na Yanga, kwani hakuwa na timu kwa wakati huo, japokuwa mkononi alikuwa na ofa nyingi kwelikweli. So tukafikia mwafaka wa kuzungumza na kocha na nikampa namba yake, baadaye wakazungumza na akakubali kujiunga na Yanga. Kuhusu soka la Tanzania, kiukweli soka la Tanzania lipo juu sana ukilinganisha na nchi nyingine ndogo za bara hili. Unajua nimecheza nchi nyingi kidogo za Afrika na ligi zao ni za kawaida mno, lakini niseme wazi kuwa soka la Tanzania lipo juu kwa kweli. Kila mechi ya Yanga ni kubwa, yaani hakuna mechi ndogo, na unaweza kuona hii mechi ni ndogo lakini mkapoteza. Hivyo kwangu soka la Tanzania ni bora sana. Yaani ukiona mashabiki walivyo na hamasa ni balaa tupu kwa mtaani. Mashabiki wanavutia sana, lakini utamu huu unaweza kuharibika kwa kitu kidogo tu pindi mnapopoteza, kwani mashabiki wanabadilika na kuona mjui lolote lile. Hapa huwa inakuwa noma kwelikweli, mashabiki wanakasirika kupita kiasi. Hali hiyo ikitokea, wewe kama mchezaji wa kulipwa unatakiwa kwanza kukubali kwamba hamkutimiza wajibu wenu uwanjani mpaka mkafungwa. Hapo unatakiwa kutambua thamani ya mashabiki kwa kuungana nao katika majonzi. Hakuna haja ya kulaumiana. Bila mashabiki kazi yetu inakuwa sawa na bure. Ndio maana nasema soka la Tanzania linavutia tena sana, na kote nilikocheza katika Afrika naweza kusema soka la Afrika linabaki kuwa juu. Mungu alibariki soka la Tanzania.
Tanzania here is fantastic. God bless Tanzanian football.